Alichokitamka alisema, wa in qatalahu wa in qataltahu falan yatrukuka tamshi ala al-ardi ba'da dhalik, ukimuua huyo Muhammad ewe Umar, hawatokuacha wewe kutembea katika ardhi baada ya kifo cha Muhammad. Kwa sababu Muhammad, ndugu zangu, pamoja na kuwa Makuraishi walisirikishwa na kukeraishwa na kuleta kwake Uislamu, lakini walimchunga kama mtoto wao, wakaweza kumlinda kama mtoto wao. Hawakupendelea kwamba afikiwa na adhia yoyote kutoka kwa asiyekuwa kabila lao. Alisema, la ubali in qataltuhu la ubali in qataluni liannani saakunu khallastu makkata min sharrihi wa dinihi jadida. Anasema sijali hata kama wakiniua, mimi bora nimuue huyo Muhammad na mimi waniue, lakini nitahisi kwamba nimekufa vizuri sana, kwa kuwa nitakuwa nimewaepusha watu wa Maka na shari za Muhammad na dini yake mpya. Dini gani ya Uislamu? Yule jamaa akamwambia, hal anta rajulun aqilun? Anamwambia wewe ni mzima kweli Umar, wewe ni mzima? Akamwambia, arju an akuna dhalika, mimi ninadhani kwamba mimi ni mzima tena timamu. Akamwambia, falaqilu yabda'u bishuuni baitihi wa nafsihi qabla an yadkhula bishuuni ghairihi. Akamwambia mtu mwenye akili ni yule mwenye anaanza na yake kisha ndo aende kwa ya mwenzake. Bimana zinapoungua nyumba mbili, ya kwako na ya jirani, bila shaka utaanza yako kisha utakwenda kwa ya jirani. Yani bimana kama Umar hajaelewa nini anachokikusudia huyu mtu, anamwambia we una akili nzuri, zimeenea kweli Umar? Anamwambia ndiyo zimeenea. Anamwambia sasa kama uko na akili, mimi ninadhani kwamba mwenye akili ni yule ambaye anayeanzia kwake ndiye anakwenda sasa kwa jirani. Innaka taarifu ma a'ni. Akamwambia mimi sijakuelewa, lakini yule jamaa akamwambia mimi ninadhani unajua ninachokikusudia. Kisha akamwambia ngoja nikueleze kile ambacho ninachokikusudia. Akamwambia inna ukhtaka Fatimata wa zawjaha ibn ammika Sa'id ibn Zaidi kilahuma qad aslama falimadha taqtulu Muhammadan uqtulhuma bad'a. Subhanallah. Alimwambia hivi hivi, unajua sasa, achana sasa na hayo nimekueleza jana walihama na fulani na fulani walihama, nataka sasa nikupe habari nyingine. Jamaa alikuwa mchoma sumu, mkaanga sumu mbaya sana. Nataka nikupe habari nyingine. Habari nyingine, unajua dada yako wewe mzaliwa naye Fatima na mme wake Said ibn Zaid, hivi unajua na wao wameshakuwa Waislamu? Umari alifungua tu kinywa, mdomo ukatepeta, ukonda unamtoka, kama kwamba anamuuliza aya unaniambia ni ukweli? Yani alitepeta, akatulia kwanza kidogo. Thumma baada dhalika fakir biqatli Muhammadin, akasema wewe sasa fikiria kwanza, nenda kwanza huko kwa huyo dada yako na kaka yako ambao sasa ndio wa karibu yako, uanze huko, kisha ukitoka huko nenda kwa Muhammad. Kamalizi. Waqa'a al-khabaru wuqu'a as-sadma ala Umar. Manake kwamba ile habari ndugu zangu wa Kiislamu kwa Umar, manake ilifika kama radu. Manake ni radu, dada yangu alafu na shemeji yangu. Huyo shemeji yake pia ni ndugu, manake ni shemeji ambaye pia ni mtoto wa baba yake mdogo. Wamekwisha slimu na wao hivi tunazungumza ni Waislamu. Ya Allah, Muhammad ameingia na mfamilia yangu, bimaana jamaa zangu, hakuchoka, manake hakuishia kwa jamaa zangu, sasa ameingia ndani ya familia yangu. Hapo akazidi kuchanganyikiwa, vidudu vikaongezeka idadi ndani ya kichwa chake, akili zikaruka na hasira Ndio zinakwenda zinazidi. Kwa hiyo pale pale aliazimia na kusema ya kwamba la budda an yaktuluhuma au yukhbiruhuma ala tarki lislami. Akasema sasa hawa watu ni mawili, huyu dada yangu na kaka na shemeji yangu, lazima wauache Uislamu kwa nguvu au ni waue, na nikimaliza kuwaua moja kwa moja mpaka kwa Muhammad. Juu alishasema niko tayari tu mimi nife baada ya kumuua Muhammad. Anajua kama akimuua tu Muhammad na yeye lazima afe, lakini bora nimuue na mimi wakiniua, yeye anaona kama vile shari atakuwa amewaponesha watu na shari za Muhammad. Warajaa min tariqihi ila baiti Said ibn Zaid. Alirudi, aliachana na kazi aliyokuwa anaifanya ya kwenda kuwinda, moja kwa moja alirudi, yani bimaana breki ya kwanza alifikia nyumbani kwa dada yake na shemeji yake. Wakana Said wa Fatima yaqra'ani shay'an min lawhin qabla an yadkhula. Wakati hajaingia Umar, huyu Said pamoja na Fatima walikuwa wanasoma Qur'ani. Walikuwa wanasoma Qur'ani, maana Qur'ani za zamani zilikuwa zinaandikwa kwenye vibao, mbao. Sasa walikuwa wanasoma Qur'ani, mke na mume, imeandikwa kwenye ubao. Walipokuwa wanasoma ile Qur'ani wakamsikia. Falamma sha'ara bidukhuli Umar, walipomsikia sasa Umar kama anakuja, kwa sababu wanamjua shari zake, mke na mume walifika wanaficha vile vibao walivyokuwa wanasomea Qur'an. Lakini Umar alizisikia sauti na akawaona kwamba kuna kitu walichokificha. Tayari anakuja anajua kama hawa wameslimu, na akaisikia sauti ya Qur'an, wako wanasoma Qur'an. Kisha akawauliza na kuambia ni kitu gani ambacho mlichokuwa mnakifanya. Tena amekasirika, ma hadha shay alladhi akhfaytuma, ma hadha shay alladhi akhfaytumahu, ni kitu gani hichi ambacho mmekificha, nataka kukijua. Dada yake ndio akasimama kwanza, wakasema hatujaficha chochote. Akaendelea kusema kwa sauti kali ya hasira kwa kuwaonesha kama atawapiga. Wadaraba Saidu bin Zaidi faalqahu ala al-ardi, yani walivyosimama wakasema hakuna tulichokificha. Alimpiga kofi shemeji yake mpaka akaanguka, maana Umar alikuwa na nguvu, alimtandika kofi mpaka shavu likapasuka. Wallahi alikuwa na nguvu mpaka katika watu ambao Mtume alikuwa akiomba sana dua, anasema Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kumuingiza mmoja katika wa Umar wawili, akiwemo Umar ibn al-Khattab na Umar ibn al-As. Sasa alimtandika kofi shemeji yake kwa hasira ya kwamba alisikia kabisa wako wanaisoma Qur'ani, walivyomuona wakaficha ile Qur'ani, kisha akamwambia nataka nijue mlichokuwa mnakificha. Wakamwambia hapana, hatukuficha chochote. Akaona jamaa wananizingua, akamrarua kofi mpaka akaanguka chini, kisha shavu lake likapasuka. La, kisha hakuishia hapo, akamfuata na dada yake, naye akamripua lingine kofi, naye akapasuka kidogo, akapasuka kwenye nani, maana alikuwa mna nguvu sana. Akasema mtanipa hamnipi, maana aliwapiga mpaka wakapasuka na damu zikawatoka. Wajaala yamsahuhu hatta, bimaana akaanza kupakusa damu zile ambazo zimeporomoka. Thumma talaba minha bisautin hadi, alivyompiga dada yake kofi, akaenda kwanza akampakusa damu dada yake, akaanza kumwambia na kuomba unipatie hicho ulichokifichika, kwa sauti sasa ya upole. Ameshamtandika kofi, damu zinamchiririka,